Katika mkoa wa Ruvuma tumebebwa na mto Ruvuma hasa, ambao kiukweli ni mto ambao umekuwa mto mkubwa kabisa katika nchi za Afrika Mashariki. Natamani tuzungumzie maajabu ya Mungu ambayo hayawezi kusimlika katika mikoa mingine ya nchi yetu ya Tanzania, hasa ukanda wa kusini na kanda zote za mkoa za nchi ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na Afrika, dunia kwa ujumla. Naweza kusema Mungu ana maajabu yake. Mungu ana maajabu yake kwa namna gani? Katika milima ya Matogoro ndani ya mkoa wa Ruvuma tunakutana na chanzo cha mto Ruvuma. Ukikaona ni kadimbwi kadogo sana, kanakotoa kamfereji kadogo sana, lakini kazi yake huko mbele sivyo kama ambavyo unaweza kaiongelea katika hali ya kawaida, ambavyo leo nimeweza kufika. Hata na mimi nashangaa toka kuumbwa kwa dunia, toka nimeitwa mwanadamu, nimeitwa Debora, naona kwa mara ya kwanza. Katika mkoa wetu wa Ruvuma Mungu alianzisha kadimbwi haka chini kabisa ya mlima wa Matogoro, kukatokea kadimbwi kadogo ambako kalitoa mtiririko wa vimaji vidogo vidogo ambavyo vimekwenda kuunda mto kulingana na upana wake vile unavyoendelea kukua. Mto huu umeitwa mto Ruvuma. Hivyo mto huu una ukubwa wa kilomita 800. Kilomita 800 unaweza ukasema ni umbali wa kutoka Tunduru mpaka Dar es Salaam, pana kilomita kama 800 hivi zinasemekana. Kwa huo ni urefu wake, na upana wa mita zipatazo kama 475 hivi cubic meters za kuonekana katika hali ya kawaida. Lakini sasa upana unategemeana na eneo lililopo huu mto. Mto huu haukuwa tu kama mto, kilele chake tunasema kutoka kwenye usawa wa dunia ni mita nasema 1500 kutoka kwenye usawa wa bahari. Pia umebeba fukwe mbalimbali ambazo zinapatikana ndani yake kwa jinsi ambavyo unavyoweza kuendelea kuziona kutoka hapa. Hapo kikaona ni kadimbwi, lakini huko mbele utakutana na fukwe ambazo zipo ndani ya huu mto. Fukwe hizo hasa unazikuta katika hifadhi ya mazingira asilia ya Mwambesi. Kule ndani unakuta visiwa, unakuta na fukwe zake ambazo almost unaweza kusema ni bahari pia, kwa sababu mle utaogelea, utacheza, utaona wanyama pembeni yako ambao na wao wewe unavyoenda kushangaa wanyama na wanyama nao wanakushangaa wewe ukiwa katikati yao. Kwa mnafurahi pamoja wewe na wanyama. Hayo ndiyo maajabu ya mto Ruvuma. Unaanzia kwenye kilele cha Matogoro, mto huu, yani huku katika kilele chake kwa chini ndio unapoanza mto, lakini utapita katika maeneo ya, ili uweze kufika maeneo ambayo unaenda kumwaga, itapita maeneo ya Aviv Farm. Kuna shamba fulani la Aviv pale liko katika hiyo hiyo hii Songea. Utapita katika eneo la bwawa la Tulila, pia inapita tena katika hifadhi ya Lipalamba, hifadhi ya wanyamapori ya Lipalamba. Katika wilaya ya Nyasa, hifadhi ya wanyamapori ya Lipalamba, tunasema Lipalamba Game Reserve, kuna huu mto Ruvuma pia umekatiza. Katika hilo eneo lilipokatiza pale, kuna kaeneo fulani hivi kanaitwa Nakatuta. Kuna maporomoko. Jamani, hayo maporomoko ni mazuri sana. Huwezi ukaamini kama hasa huu mto unaweza ukamwaga maji kwa staili ile pale Nakatuta. Inaenda kupita katika daraja la Mkenda ambalo nalo linatuunganisha Tanzania na nchi jirani ya Msumbiji. Pia inakatiza katika tunasema WMAs kwa kawaida. Jumuiya za wanyamapori za vijiji ambao ni Kimbanda, Kisungule pamoja na Chingoli. Ukishatokea hapo unakatiza katika msitu wa hifadhi ya mazingira asilia ya Mwambesi. Huko sasa ndo kuna kila kitu. Huko unaenda kukutana na michezo ya canoeing ambayo kwa kweli kwa mara ya kwanza tangu kuumbwa kwa dunia imeweza kufanyika katika mto huu Ruvuma, na watu wazungu na Watanzania walishirikiana kutoka duniani, watu mataifa tofauti tofauti kuzindua mchezo huo ndani ya mto Ruvuma. Ilifanyika pale mwaka juzi. Sasa ukiangalia hii inakatiza katika wilaya hizo za wilaya ya Songea, wilaya ya Mbinga, wilaya ya Nyasa, wilaya ya Namtumbo, wilaya ya Tunduru na baadaye inaingia katika wilaya ya Nanyumbu na kwenda kumwaga katika Bahari ya Hindi. Na Nyumbu ikumbuke kwamba iko katika mkoa wa Mtwara, hivyo basi inakuwa inasindikiza kupeleka katika mkoa wa Mtwara ndani ya Bahari ya Hindi. Ikumbuke pia mto huu huu ulitumika kwenye biashara ya utumwa. Watu waliokuwa wanafanya biashara za utumwa ambao walianzia katika nchi jirani ya Msumbiji kupitia njia ya daraja la Mkenda, kama tumekumbuka hapo nimeongelea, wamezunguka nayo hiyo, wakaenda wakatoka mpaka wakafika maeneo ya Kilwa kule ambako wakaenda wakapakiwa sasa kwa ajili ya safari zilizoendelea. Kwa ukipaona ni padogo sana, ukipaona unaweza ukapadharau, ukachezea, lakini tunaendelea kusema Mungu ni mwema. Alianzisha hii wakala wa huduma, aliruhusu kuwepo kwa wakala wa huduma za misitu Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Leo hii wakala wa huduma za misitu Tanzania wanapatengeneza hapa, wanapatunza hapa. Leo pamekuwa ni sehemu nzuri sana ambayo kila mmoja wetu ana haki ya kuja kupaona.